Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, ndio maana mlikuwa hamtuoni. Sasa tunakuja tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, Watanzania tuko tayari kutazama filamu kwa kidigitali?
Mm.
Tasnia ya filamu ya Tanzania kama vile ambayo mnajua ni tasnia ambayo imekuwa ni tasnia inakuwa ina watu ambao wana mafanikio wachache sana, wasanii wachache sana ambao wana mafanikio tena wa kuhesabu tu ile na ile na ile na ile, alafu ni tasnia ndogo
Sana tena sana. Na wengine walikuwepo kina Steven Kanumba ambao tulikuwa tunawategemea, walishatangulia mbele za haki.
ndio tumewatemekea wale sana, lakini wanatangulia mbele za haki, na ilikuwa inatakiwa sisi wasanii waweze kunyanyuka, lakini tasnia inafamiwa na waharamia ambayo inaingia pale na kuvamia na kutafuna nguvu ya wasanii inapotea. Sasa labda tuulize tu kwa Watanzania wako tayari kuweza kutazama filamu kidigitali? Labda nani hapa anatumia simu ya Android
Nani ana simu ambayo
ana uwezo wa kuweza
kudownload, kupakua?
kupakua ile wanasema kuchota, kupakua
Kaka anayo, dada huna simu ambayo
Nayo.
ya kupakua
wote tuna
Tunazo wote.
Sawa. Sasa Masai hapa anavyozungumzia ni kwamba kuangalia sasa hivi tuwe tuna uwezo wa kuangalia filamu kwa kupitia simu zetu.
mkononi,
Unaingia kwenye, kuna application kama ambavyo zinaitwa, unaingia kwenye application, unaangalia unataka filamu gani ya nani, unabonyeza inaingia yote, unaangalia.
nabonyeza hapo, natazama.
Tunaachana na zile kununua kwenye ma CD yale, si ndio Masai eh?
Watu wanatoa na siatua siatua tu, naambia 500 jero jero jero.
Mm.
Sura yangu mimi inauzwa 500 roho anauma kweli, inatupwa chini na kanyagwa kanyagwa kule, badala watu waweze kwenda huko tayari eti
Sasa unajua hapo inakuja vipi? Tuangalie idadi ya Watanzania ambao wanakuwa wanaangalia hizo movie au wanaangalia hizo filamu.
Ehe. Mm.
Je, wote watakuwa na simu?
Sababu kuna watu anaenda kununua CD ndio anaweza kuona.
Mm.
Kuna watu wengine hata akanumba mpaka anakufa umkuja kusikia.
anakodi,
Maana hapa mjini, lakini kuna watu wapo kijijini wana mitihani mikubwa mno.
Mm.
Kwa hiyo kwenye simu hizi tunazosema simu tunazitumia ni kwenye matabaka ya miji au mwenye kujiweza, lakini wengine hawajiwezi, bado ana kisimu cha tochi.
Mm.
Kweli utaweza kuona?
labda umulike tu
Labda umulike. Kwa hiyo hizo nazo faida zitakuwepo na hasara pia zitakuwepo, ila hakuna kitu kilichokuwa kizuri kinakosa ubaya wake.
Zitakuwepo ya watu.
Kwanza nikae kwenye upande wa CD.
Mhm.
CD sio kwamba tu sio ashike mtoto, ile tu nashika we mwenyewe kuweka hivi tayari shaanza kuharibika, utasikia kuchu kichuchi, imeanza hivyo.
Mm. Mm.
Sasa ni bora zaidi tukatumia hiyo
Sema sasa mimi nachofia ni wale wa kijijini, sababu sasa tutasema tupo tayari kwa hapa, lakini wenzetu huko watakosa na wenyewe.
Eh. Mm.
mambo ya mitandao, bonyeza bonyeza.
Mm. Mama uko tayari?
Mimi hamna, siko tayari.
Kwa nini hauko tayari? Nakuja na mawazo ya
Eti mama mimi
Kwa sababu mimi sina
tofauti,
siko tayari.
uwezo. Uwezo wangu labda kununua CD nikaja kuangalia.
kukodi ama kukodi
Na kodi au nikiwa na pesa yangu nenda kununua
CD inauzwa shilingi ngapi?
1000, saa ingine 2000.
Mhm. Ambapo 1000 ama 2000.
mpaka 300
Hapo unaichukua huna uhakika.
Ukinunua ile CD ukaenda kuiweka ukakuta ni mbovu, unarudisha unabadilishiwa.
we.
Wanakubali kweli?
Wanakubali.
Wanauza CD jamani, wako mabarabarani huko. Umesimama wewe unamtoa wapi wa kurudisha?
au
Unanunua sasa unarudisha.
Eh.
Aidha tu
umeinunua,
Sasa
Eh?
tuseme jambo moja.
umeinunua urudishe.
Eh.
Unaenda kubadilishiwa.
Hey.
Kwani tunahisi kupakua ile filamu ni shilingi ngapi?
gharama ya kwenye internet tu ni shilingi
Nani anafahamu?
Ngoja. Ile
Au shilingi
Tunaongelea kila mmoja na uwezo wake wa kipato chake.
Mimi nafikiri kwamba tatizo sio kupakua kwenye simu.
eh.
Tatizo, je, unayo simu na uwezo wa kupakua hiyo filamu?
Asilimia Watanzania wengi wanazo simu za digitali.
mama hapa
Hapana, usiseme asilimia wengi.
Kweli
mama anaye
Katika asilimia 100 ni asilimia 30
tutafute, mimi sisemi tu kama mimi.
we eh?
tu anazo, au asilimia 25 ndo anazo simu hizo ambazo zina uwezo wa kupakua hizo application.
Kwa usaidi tuulize tu hapa kwenye gari wanyoroshe kidole ambao wanaye simu ya kunani.
Lakini
Ehe, dada ehe.
Mimi nilikuwa nasemaje, hiyo ya kupakua itakuwa ni nzuri,
Ehe.
Sasa
Eh.
lakini vile vile pia tukumbuke kwamba tutachekecha mambo mengi, kwa sababu kama sasa hivi mimi naweza tu nikaita watu wangu nikawapigisha ngoma wakapiga piga hapa, nikacheza cheza, nikavua nguo, nikacheza uchi, kesho CD yangu natoa inanunuliwa, tunafundisha hata watoto tabia za kipumbavu.
Mm. Ehe. Mm. Mhm. Eh, umeona?
Lakini kama itakuwa ni vizuri hiyo, maana mpaka mtu unafikia unapakua unakuja kumuona mtu, ina maana kwamba huyu ni mtu ambaye amejua hii hapa naenda kurekodi na narekodi kitu chenye maana, na hata jamii ikiangalia, unaweza hata ukaweka ukaangalia baba mkwe wako hata na mwanao, sababu kuna sasa hivi kuna mambo mengine unaweza kukaa kwenye TV hivi ukaona kitu cha ajabu, hata kama umekaa na mwanao ukaamua hata kufumba macho.
Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye simu
Unatafuta remote uzime uone.
Remote hujui iko wapi, unajipapasa. Lakini kwenye simu utaona kitu ambacho ni cha uhalali na utaona kitu ambacho haiwezi kwenda kufanya mtu kitu cha ajabu
Eh, eh, eh.
na kama ina matatizo
kikaonyeshwa kwenye mtandao, na hata kama kionekana kwenye mtandao itabidi achukuliwa sheria, kama hatuwezi kutaja wasanii wengine ambao washachukuliwa sheria, inajulikana.
Kwa sababu inajulikana ni wapi ambapo watu wana ni kampuni ambayo imesajiliwa, sio inafanya biashara zake tu ovyo ovyo.
Ehe. Na vile vile pia wasanii wetu wataonekana sehemu mbalimbali na watapata mafanikio vile vile. Mimi hilo naliona ni la muhimu. Kwa hiyo sasa hata kama tukiwa sina uwezo mimi wa kupata kitu kama hicho, inabidi nile hata ugali na dagaa nijiwekeze wekeze nikanunue simu ambayo ina uwezo kama huo. Kwa mtazamo wangu mimi lakini.
Mm.
Eh.
Naona yani anasema ataanza kuweka kidogo kidogo mpaka aweze kuweza kununua, na kwa sababu simu zinazikamata hivi,
Mm.
Mm.
kama niko na wewe hapa, nikiona kitu ambaye sio nafanya hivi, lakini kwenye televisheni tunakaa wote tunatazama,
Wote, yani wote tunaona.
Mm.
kitokea matatizo pale
Unaona aibu.
Ndio hapo. Mi labda niwaambie kama mtu hiyo Prime Box kupakua, mimi nimepakua hiyo application. Ni kwamba ukiangalia movie mbalimbali ambazo tayari zimeshaingizwa mule, bei yake ni 2000 ambayo ni ile ambayo ya bei ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
2000 kwa maana nina uhakika wa kuangalia kitu ambacho kina sauti na hakikwami, kwa sababu ukishapakua unaangalia unavyoweza. Tena unaweza nikasema nikisha baadaye na delete, naitoa na nyingine,
unafuta unapakua tena mpya,
Ni sawa sawa na unapochukua flash ukaweka mambo yako mengi na ukapenda kuangalia kitu ambacho kinakuwa hakiharibiki.
umeona. Eh. Mm.
Sasa hivi nunua CD hata kama ni 500.
Eh.
Ukishika unaambia mtoto shika hivi kwanza, ukiopo hata kichubuka kidogo.
Mm.
Baadaye kile kitu hukioni. Sengine tu nataka kusema nenda kununua CD, nimenunua CD 5,000.
Mm.
Unaweka. Ukishashika ikiingia jasho tu kwenye nailoni yake au kwenye nani ya kupakia ile, hauangalii. Sasa ni bora ya hivyo, kwa sababu hata kama sasa hivi watu wengi wanatumia sana flash.
Mm.
Sababu anakwenda ananyonya, ndio ambao tunaita kupakua sasa, tutakuwa tunapakua.
Eh, eh.
Ukishaweka hata mkanda wako wa sasa hivi labda wa harusi unanyonya.
Mm.
Ukinyonya unajua ukikaa hauwezi kuharibika.
Mm.
Labda mwenyewe uje kuchukua tena ile uje ufute utakapoamua kufuta. Lakini kama hujafuta upo. Lakini ukisema uchukue mwenyewe ma shooting camera umerekodi nini shughuli yako ya maana, baadaye mkanda unaharibika, unachokiona. Kwa hiyo kupakua mimi naona itakuwa ni vizuri zaidi.
maana ile kupakua unakuwa hata unaweza ukapakua mwenyewe ukasiba ukatulia, kesho unapakua tena. Sasa leo nasema, unaona leo ile mwanamuziki badala isemee muziki inasemea kitu tofauti, tuone atasemaje, twende tumtazame sasa.
Mm.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Yeah. Watanzania wengi filamu tunapenda kuangalia na hasa tunaposhinda nyumbani na familia. CD kwenye deki, japo mfumo analogia, lakini gharama ndogo na rahisi kutumia. Maana wengi wetu elimu imepita mbali, ngumu kutazama kwa mfumo wa digitali, mpaka tuelimishwe kutumia hivyo vifaa, na ili kwa navyo inahitajika pesa kadhaa. Mimi nadhani huo mfumo haufai kuanza ghafla, wakati wengine hawaumudu hata wa sasa. Hivyo kwa kifupi, naamini hatuko tayari Tanzania kutazama filamu kidigitali.
Unaweza muona PCMC, unaona unekubali jakubali, nauliza wewe, nekubali jakubali?
Amekubali.
Na nekubali, anasema masaidi hiyo ene twanga saluti kwa PCMC. Mabedo, mada yetu bado inaendelea, twende kwenye mada.
Hivi jamani, mimi nauliza kwamba ina maana sisi wananchi ndio tunaosababisha mambo haya, kwamba hivi unavyoenda kununua CD ya 1000 na unategemea kwamba huyo msanii atainuka lini?
Mm. Mm.
Sasa 1000 ununua 500, anafanyaje?
Umeona? Sawa.
Ala, ndio hapa ili tuweze njia mbadala
Tunafanya nini sasa jamani? Hili la digitali likifeli. Kaka kule.
Hawa wasanii wenyewe ndo watakaotumulikia kwamba sasa hivi tuko hivi, tuko huku.
Mm.
na jibu tunaenda kule
Tunaenda kule kule.
Mm.
tunawahusia kwa njia ya kupakua. Sasa lete hapa, haya nakubali, haya mimi naamua kupakuliwa, napakuliwa filamu hiyo kwenye nani yangu, natoka naye. Kuna kila
Sio kwamba mtu katumia mabilioni we uje uuze kwa
Mm.
Kwa 500.
500.
Hiyo sio halali kabisa.
ni kama wanatukanisha hivi,
Umeona?
Na vile vile pia mimi nasema tutaweza kwa sababu kama mwanzo tulivyofungiwa TV zetu hizi, tukaambiwa tarehe fulani mwisho, watu tukasema lazima mno, mimi na kingamuzi sina, lakini tulivyozimiwa
Eh. Lazima mnunue ving'amuzi. Mbona wamenunua?
yani
tumenunua.
Mbona watu wamenunua ving'amuzi? Kwa hiyo inawezekana.
Tumenunua. Kwa mimi naona hiyo inawezekana.
hata mimi napendekeza kwamba watu waende wakubaliane na hii mtindo hii ya nini, application Application hiyo application.
Ah, yani hapo hata sijui Masai neno gani sasa ulikuwa una application anamaanisha.
Hiyo inaweza kama hiyo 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 hiyo, hata mimi nasema hivyo hivyo ya kupakua hiyo filamu, kwa sababu ukiwa natazama kwenye simu, kunaye ndugu yangu mmoja jirani yetu kule Naberera, mara ya kwanza inaweka kwenye televisheni hivi mkanda, kumbe ile mkanda inachezwa vibaya, watoto yuko pale, yeye yuko chumbani.
Mm.
Unaweza kujikuta ukasimama mbele ya TV.
Ilikuwa inafunga kitambara hapa, inatoka kuoga hivi hivi kitambara tu, inafika inakuta watoto inatazama ile, akapita mbele akatoa ile akafunika hivi, watoto wakasema,
Eh. Kwa hiyo akavua.
Akabaki yeye.
"Hii ndio original kuliko ile kule." Kimbia kule ndani. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, andika kama na wewe ilikukuta maneno kama hiyo, tuko hapo.
Mada ya kujua ya kesho tunaenda kuangalia Buzz Pop.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kumkosoa rais kuna mipaka? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa wananchi.
Mimi kama mimi nahisi kwamba haina haja, yaani kuna mipaka ya kumkosoa rais.
Mipaka lazima iwepo kwa sababu ni kiongozi.
Hakuna mipaka.
Mi kwa kweli sielewi chochote kuhusu swala hilo,
Sababu unapotaka kumkosoa mtu yoyote mwenye ngazi na wadhifa wa juu kama ule, lazima uanzie ngazi za chini.
lakini mi ninavyojua rais kama rais ni mtu wa kumheshimu, ni mtu mkubwa, hauwezi ukamkosoa kirahisi rahisi tu.
Mipaka ikiwepo, ina maana matusi mabovu yasiwepo, yaani kutolewa kama ujumbe.
Ipo siku jamani, mtakuta nimevunjika mbavu kwa sababu ya Masai, lakini mwisho wa siku tunafikia lengo.
Eh.
Ndio sasa hapa nikumbushe tu si baada ya basi pop.
Tunamalizaje Masai?
Sasa tunaenda kwenye ile Bongo 5 pale, unabonyeza na wewe sina simu yako ya mkononi, na kama sio simu, kama uko kwenye kompyuta ndio digitali hiyo, unaandika Bongo 5 unasoma habari moto moto, na kama unataka kutazama kipindi yetu ya Minibuzz upate tabu pale YouTube ama pale pale Bongo 5 utaikuta pale, unatazama Minibuzz yote.
Ya kidigitali. YouTube.
Kienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama Minibuzz yote, na hapo kwenye Instagram pale unaandika Minibuzz TZ, unaandika kitu yako wowote pale ambayo sisi tutasoma ituongezee na sisi vitamini kichwani tujue
Cha muhimu watu follow.
kwenye Instagram.
Lakini pia Masai, kwa kumalizia tu, digitali sasa hivi dunia inaenda kidigitali.
Ndio sana kabisa,
Kwa hiyo swala zima la kuangalia filamu kwenye simu zetu ni swala muhimu, tuliangalie.
ndio
Hebu angalia tu jinsi gani ambavyo unaweza ukajielimisha ili tuepuke wale maharamia wa kutoa makopi feki.
ndio wanasiatua siatua tu. Kwa leo mimi na mrasakaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.